Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu hapo lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo Tanzania. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu mtu wangu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia Simba Sport Club, mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na washindi wa kombe la FA mara 2 mfululizo. Hapa nazungumzia Azam Sports Federation Cup ambao waliweza kumbamiza mpinzani wake, nazungumzia Dar Young African mkoani Kigoma. Bana, unafahamu pia upana wa kikosi cha Simba ambavyo kimesheheni mafundi wengi wazuri, japokuwa wengine wanaondoka, lakini kuna majembe ambao tayari ameshaweza kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya msimu ujao. Upana wa kikosi cha Simba unafahamu msimu uliopita uliweza kuona kikiweza kushine na kuweza kuonesha ubora wa mafundi wengi ambao walikuwa wanajua nini ambacho wanachoenda kukifanya uwanjani. Unapozungumzia safu ya ulinzi, safu ya viungo, kule safu ya ushambuliaji, yote ilikuwa moto. Ndio maana ukaweza kuona mafanikio ambayo ameweza kuyapata kwa kuweza kuweka makombe mawili kabatini na kuweza kuifikisha timu yao kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa maboresho ya kikosi ambapo yanafanyika yanahusishwa na usajili ambao unafanyika sasa hivi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa twende kutizama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu ujao kitavyokuwa. Ni hatari, ni moto, kwa sababu majembe mapya tayari yameshaweza kusaini ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo kikosi cha msimu ujao unaambiwa kwamba mtu akicheza kwamba anaweza akala 4, 5, 6 na kuendelea, hususan kwenye zile dabi za Kariakoo ambapo unashuhudia kama magoli yanakuwa ni machache, lakini huenda unaambiwa kwamba wachambuzi wa soka wanasema kwamba kwa kikosi cha Simba cha msimu ujao kwa namna hii ambavyo kinatengenezwa, angalau kinaweza kikafika hata hatua ya fainali au huenda kuweza kuchukua ubingwa kabisa wa Afrika. Hapa nazungumzia klabu bingwa. Sasa mtu wa kwanza kabisa golini atakuwa ni Aishi Salum Manula. Manula msimu uliopita aliweza kuonesha ubora mkubwa sana na ndio maana mpaka sasa hivi Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wanaendelea kuweza kumwamini kuweza kubaki pale golini kwa ajili ya msimu mwingine. Hapa nazungumzia msimu wa 2021-22. Kwa hiyo yeye bado yupo. Unapozungumzia beki namba 2 anasimama Shomari Kapombe. Kapombe unafahamu pia ubora wake, moja kati ya vibeki kisiki, beki ambaye anaweza kupandisha mashambulizi na kuweza kumwaga krosi kwa washambuliaji anapokuwa katika upande kule anakotokea. Unaweza kushuhudia ubora wake hata kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ameweza kufanya poa sana. Mtu mwingine nazungumzia beki namba 3 Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Mpaka sasa hivi Wekundu wa Msimbazi wameshindwa kuweza kumtafutia hata mbadala, kwa sababu wanaona kabisa hana shaka wala hana tatizo kabisa kwenye namba yake. Amekuwa akiweza kuitumikia vyema toka makocha wanakuja wengine wapya wanaondoka wageni, lakini amekuwa anazidi kuweza kuonesha ubora wake. Mtu mwingine anazungumzia namba 4 beki Pascal Wawa. Mwalimu Didier Gomes da Rosa ameweza kuishauri Wekundu wa Msimbazi kuweza kumuongezea mkataba, wakiamini kabisa ni beki moja tulivu ambayo inajua nini ambacho inafanya kwenye safu ya ulinzi kuweza kuhakikisha wanakuwa wako salama. Huku beki namba 5 amesimama Joash Onyango ambaye alikuwa akiweza kutakwa na timu ya Mamelodi, lakini Wekundu wa Msimbazi wameweza kumuongezea mkataba. Kwa hiyo msimu ujao atakuwepo pale kuendeleza ule ubabe wake na Kisinda. Mtu mwingine anazungumzia Mkata umeme namba 6 anasimama tena engineer hapa, anazungumzia Tadeo Lwanga. Unafahamu ubora wake ameweza kuonesha na wanasimba wameweza kushuhudia ubora wake pale Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo msimu ujao yupo pale namba 6. Huku namba 7 ili ni ingizo jipya, anaitwa Halidi Aucho. Huyu ni mkata umeme kama alivyo engineer, na unaambiwa amekuja kuweza kuongeza nguvu kwenye safu hii ya ukabaji ili kuhakikisha Simba inapokuwa ikishambulia inakuwa iko salama, endapo ikipoteza mpira itakuwa na uharaka wa kuweza kuupata. Huku namba 7 yupo Clatous Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, akiendelea kubaki kwenye nafasi yake. Huku anazungumzia namba 8 ndo yupo huyo Aucho. Huku namba 9 anasimama anazungumzia huyu ni Walter Bwalya kutoka Al Ahly. Unafahamu ubora wake, watu wengi wameweza kumzungumzia na amekuja kama mbadala wa kuweza makubaliano ya kumuuza Miquissone. Miquissone ameuzwa Al Ahly, akapewa na pesa, kwa hiyo akapewa na Walter Bwalya. Huku namba 10 anasimama Larry Bwalya, sasa mwenyewe huyu ambaye yuko siku Simba siku zote. Larry Bwalya anasimama kama namba 10. Huku namba 11 anasimama Peter Banda. Unafahamu ametajwa sana hapa na tayari unaambiwa kwamba yuko anamalizia mashindano huko kwao Malawi. Kwa hiyo akimaliza hapo atakuja kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Hichi ndio kikosi cha msimu ujao.